Kuna changamoto kidogo.
Ah, wewe achana na hiyo, mimi naenda kwa naandaa mikutano.
No, kidogo tu. No, kidogo kidogo.
Hiyo acha maana.
Sikiliza basi.
Ngoja nikwambie Kusaga, hiyo acha maana nakuita. Ndakuita kwenye mkutano.
Hapana, huku wananchi wanakabwa sana. Ngoja basi. Sikiliza basi mwenyekiti.
Wewe acha, nimeshatoa maelezo ya msiba inatosha. Haya mambo mengine tunafanyia kazi.
Wananchi wanakabwa sana.
Wanakabwa na nani wewe peleka
Barabara kwenye barabara ya Mjapani, mwenyekiti.
Mjapani sio kwangu. Osunya ikule.
Sawa, lakini hapa kwako uhalifu pia upo sana.
Ile ni Osunya. Kule ni Osunya tena. Hamna.
Kwa hiyo mwenyekiti
Wewe Kusaga niache bwana.
Bwana mwenyekiti anakimbia. Nataka ingalau tumuulize masuala kadhaa ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wake, kwa sababu wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba eneo hili wamekuwa wakikabwa sana.
Usalama wa hapa ni mbaya. Waizi wamezidi. Iwe usiku iwe mchana. Vibaka vidogo vidogo.
Wakikukuta wanakufanyaje?
Wanakuchoma kisu, ukikataa kutoa simu na hela wanakuchoma kisu. Wanaondoka.
Ni matukio kama mangapi wanawake, nasikia wanawake ndio wanapata shida zaidi.
Ni wanawake, ila ile njaa pale. Njia ya pili ndo mara nyingi asubuhi tukiamka tunasikia.
Nini kifanyike ili kuwadhibiti hao?
Sasa mi sijui cha kufanya mwanake, sasa ndo vijana wetu.
Kwa kiufupi usalama wenu pia ni mdogo hapa.
Ni mdogo hata mchana.
Kwa hiyo saa hizi saa ngapi? Saa hizi saa 7 dakika 4.
Mm.
Kwa hiyo
Ukitembea hivi na simu yako unamwangalia aliyokuwa mbele yako ni nani. Kwa kujihami.
eneo hilo maarufu linaitwa la nani?
Sijui barabara gani hiyo? Hii hapo. Njia ng'ombe ya pili kanisa na msikitini hapo.
Maeneo ya hapa usalama ni mdogo sana kutokana na hawa vijana wetu wanakukaba sana sana, ni wanawake ndo wanakaba, kwa sababu kwa wanaume kumsachi inakuwa ni ngumu, lakini kwa mwanamke wananyakua tu pochi na kukimbia. Hapo endapo ina maana utakapokuta kama uko na mwanaume wanakusukuma tu, wakishakusukuma wanakutolea panga. Wakishakutolea panga, mwanaume anakimbia, mwanamke wananyakua pochi na kuondoka. Kwa hiyo usalama kwa ujumla hapa usalama ni kidogo sana yani.
Hali ni mbaya kwa kweli. Kwa mfano barabara njia ya ng'ombe hiyo, barabara njia ya ng'ombe kuelekea Ngusero, kuna kijana mmoja amesumbua sana, yeye huwaga anakaba wanawake tu. Amekaba wanawake kwa muda mrefu na tumeshatoa malalamiko yetu kila mahali. Huyo bwana bado anaendelea na hizo shughuli. Yaani hata sasa hivi tunavyoongea hivi mimi na wewe labda hivi anaweza kuwa labda anafanya matukio hayo sasa hivi hapo. Hapa njia ya ng'ombe barabara kuelekea Ngusero hapo kanisani hapo. Karibu na kanisa moja ya wanasema nani ya Chuma. Askofu Chuma, mchungaji Chuma. Kwa kweli anajulikana. Lakini tunashindwa kule, ni muda mrefu sana. Amekuwa ni kazi yake ni kukamata wanawake asubuhi, mchana mpaka saa nyingine anataka kuwalawiti kwa nguvu. Kwa hiyo hilo swala nilipo na uongozi una habari hiyo, lakini tunashindwa kuelewa ni kwa nini huyo mtu ashughulikiwi. Hilo swala linatakiwa kwa jamii wajiunge, majirani pale wajiunge, wanani wamkamate.
Ni kwa nini wanawake peke yake?
Kwa sababu ameona wanawake ndio wanakuwa na simu, wanakuwa hawana nguvu, lakini kwa mwanaume ajaribu. Sasa ni wanawake zile watakiwa walizungumzie. Akishaona mwanaume anaogopa anakimbia. Kuna karibu na kwa mzee Mushi hapo. Korongoni hapo. Kwenye mfereji hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba msaada wenu na jamii ya Sombetini ili swala wanalijua. Barabara hiyo hapo haipitiki masaa yote. Na huyo mtu huwa na time kuanzia saa 10, saa 12 asubuhi. Yaani anaiba muda wote. Ni kijana mmoja mdogo tu hivi anajulikana kwa jina la Rastas.
Lakini zaidi wanawake.
Zaidi anakamata wanawake. Na wanawake wanateseka kweli hiyo barabara hapo.